Watakutana na sisi tunayo hiyo. Wao walitukimbia Simba, walichungulia, walikuta magoli 7 wakakimbia, na leo wamekuja uwanjani kama wameitwa, kama wamepigiwa. Tumekuja Yanga kauka, nani Azam kaukalia na kaukalia kweli, yoyote yule kakimbia taifa na kaja huku katufata. Yeye na Azam na Simba walikuwa kitu hiki kimoja, lakini sasa tumesema hivi, tumekaukalia na bado yoyote tunaokutana naye sasa ni kichapo kwenda mbele. Hii ndio wewe uende ukafunge mpaka uende kwa Mwamposa mpaka ukamwite shehe. Sisi Yanga vitendo tu, mpira dandana tu, yani kampa kampa tena. Hatuende kwa Mwamposa wala tuende kwa Mchungu, lakini kwa Mwamposa mnaenda kwa katokea. Kwanza mimi nashangaa Tanzania hii, ndio maana mpira wetu unashuka.
Wanaudhalilisha mpira.
Taifa Star wamebabu ya Simba wachawi.
Simba wachawi.
Wachawi mpaka wameenda Taifa Star nje, wanaambiwa msingie, msingie. Nini ni Tanzania? Na hata hii ikasababisha.
Ambia chukue mahali mimi niende tu. Bila mahali. We Maxi jamani.
Ni timu Mwamposa imeshinda jana, safi sana. Tunapongeza Mwamposa kwa Mwamposa kaza.
Kama na
Yaani utakwenda sasa utakodiwa, utaenda hata huko kwenda kuombea timu nyingi sana. Yaani ujuzi umeonyesha talent kubwa sana kwenye maombezi. Haki ya Mungu umewaokoa ndugu zetu. Yaani wameshangilia kama ametoka kuchukua kombe. Safi kabisa Mwamposa ameupiga mwingi. Waganga mbuzi wameenda Singida mbuzi hamna. Tumtafute nani? Mwamposa.
Kwa Mwamposa analeta mbuzi.
Kaka, shule ya Mwamposa haina shule ndogo. Umeelewa? Mwamposa je kufeli kakaza kupiga mwingi. Waganga mbuzi wameisha. Ah, nani sasa? Masheo bado umeisha. Ah, nani sasa? Mwamposa. Mwamposa kakaa nyumbani kaupiga mwingi anahubiri kutwa mzima hadi mechi inaisha.
Okay, kwa hiyo kwa kigezo hicho
Nimegeuza hivi, nimegeuza hivi.
Yaani kwa sisi, umeelewa?
Unaona hivi nilivyoligeuza mpaka huyu mtu hajafanyia hivi saa ngapi?
Sisi tuoneshe kwamba sisi ni wakubwa kwa yaani ni wakoloni wa ukoloni, umeelewa?
Umeona nilivyolifanya?
Hapo hapo alipoishia hapo hapo. Hapo hapo tunataka tuishie hapo nusu. Umeelewa? Maana ile ni baraka yetu kufungua mioyo yetu safi kabisa, mgusa hata nusu. Haki ya Mungu pale walipofikia hawagusi hata fainali, na hapa wallahi wa billahi, mbingu na ardhi hawagusi fainali kamwe. Fainali ya nani? Fainali ya mbwa. Fainali ya mbwa. Yupi kaka? Umeelewa? Pachu pachu, ushamwona Yanga anafika fainali kwa mapenalti? Ushamwona Yanga anafika fainali kwa mapenalti? Yanga alikuwa anapiga watu nje ndani. Kaja Malumu hapo kapigwa nje ndani. Tumemchukua yule mwamba Nigeria kapigwa nje ndani. Kaja Tipu Mazembe kapigwa nje ndani. Hamna penalti. Umeelewa? Hamna penalti. Yanga hajapiga kwenye penalti. Yaani Mwamposa akacheza hadi penalti pale.
Mwamposa tena kafanyaje?
Mwarabu kupoteza penalti.
So uwezo binafsi lakini
Uwezo gani? Uwezo gani? Kaka Mwarabu anapambana kwenye penalti. Uwanja tope hadi humu. Yaani kuambia hadi humu tope. Uwanja umejaa tope kibao, umechunga mang'ombe siku. Mwamposa kaleta ng'ombe wa kwake 1000. Simba na ng'ombe wa kwake wamechinja mule uwanjani. Nikuulize, toka lini uwanja ule unakuwa na tope kwa Mkapa? Mvua gani? Mechi ya Simba na Yanga nakumbuka kuna dabi limepigwa pale, lilipiga mvua. Ya jana sio mvua, ya juzi ile manyunyu. Manyunyu kidogo tu. Simba na Yanga ilipigwa bonge la mvua pale, umeelewa? Uwanja unapiga tu maji safi, cha maji na unachota na kunywa. Lakini jana tope hadi kwenye magoti. Winga zao zikitaka kutembea leo Waarabu, tope hadi kwenye magoti huko.
Hiyo umeumia mtani kufuzu kwenda nusu finali.
Umia nini? Kutoka hapo nikapanda baiskeli nikaenda pale Jangwani, nikachukua medali yangu ya CAF, nikaivaa nikapiga nayo picha. Sasa naumiaje sasa? Msemaji wao kugusa nusu finali analia. Umeelewa? Furaha.